Na mtaa wa Lokori katika eneo bunge la Turkana Mashariki uligubikwa na biwi la simanzi wakati wa mazishi ya polisi watatu wa akiba ambao waliuawa na wavamizi wenye silaha kutoka jamii jirani ya Pokot. Waathiriwa akiwemo mzee wa miaka 70 walipigwa risasi siku ya Jumatatu na mifugo zaidi ya 1000 kuibwa. Wenyeji wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Mohamed Lokiru na mwenzake wa Turkana Kusini James Lomenen waliandamana wakiitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo. Wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta achukue hatua za dharura ili kukomesha wavamizi.
No peace, no oil. No oil, no peace. Hivyo ndio tumeamua sisi akina mama. Tumekuwa yatima kwa miaka mingi tukiwa hapa. Tumekuwa wakarimu watu wa Lokori ama viongozi wa Lokori. Tumekuwa tunakaa kwa njia ya yenye haistahiliwi. Kwa sasa tunasema hivi, hata kwa upande education imeenda chini kwa sababu ya wenzetu wa Pokot. Maaskari wengi wameuliwa kwa hii njia ya
Inspector General has informed me that he has mobilized to make sure that those animals are returned. Yes, the animals will be returned. What of the guns that were taken? Will they be returned? What of the lives of the people that were killed?